Hello, habari, karibu sana, karibu sana. Tukaangalie darasa letu la usindikaji wa pilipili na viungo, tutaunganisha na darasa la ubuyu wa Zanzibar. Jinsi gani tunavyosoma, jinsi gani tunavyofanya kazi. Sasa hebu tuangalie darasa la usindikaji hapa, tutalipatia wapi? Hapa darasa yote ni ya usindikaji. Kuna darasa la pilipili namba 6, kuna darasa la pilipili namba 3. Ila darasa namba 3 ndio la sasa hivi, kwa hiyo la usindikaji wa pilipili. Kwa tukaliangalia na wanafunzi wangapi kwanza? Ni wanafunzi 54 tu hadi sasa. Kwa hiyo hapa tujaribu kutafuta mrejesho wa karibuni hivi karibuni, je, tunaweza tukaupata hapa. Kwa hiyo humu utasoma aina mbalimbali za pilipili, unaona? Kwa mfano hapa dada Harriet katuma mrejesho wake wa pilipili huu hapa, huu hapa. Kwa hiyo kama unahitaji darasa basi karibu sana uweze kujifunza jinsi gani ya kuweza kusindika pilipili ikae kwa muda mrefu. Dada Margaret naye alitengeneza pilipili yake ilikuwa ni ya ukwaju, kitu kama ya embe. Ilikuwa pilipili ya embe. Na tuangalie mrejesho mwingine kama tunauona kwa hivi hapa karibuni karibuni. Mrejesho wa dada Harriet tena huu hapa. Ya kuna mwanafunzi wetu mwingine ambaye alifanya mazingira, fanya mambo yakawa vizuri. Yupo ajiita Meli huu hapa. Atengeneza, kulikuwa na masala pamoja na pilipili alichanganya. Kwa hiyo hili ndio darasa letu la usindikaji wa pilipili pamoja na viungo. Watu wanafanya kazi. Hili ni darasa letu jipya ambalo tunaendelea kufanya kazi. Tukaangalie darasa la ubuyu wa Zanzibar kwanza likoje, tuangalie watu wanafanyaje kazi na wewe ukihitaji uje. Hili ndio darasa letu la ubuyu wa Zanzibar au darasa la ubuyu wa Babu Isa na watu 183. Tukija kuangalia mrejesho wa wanafunzi, dada Diana alianza kujaribu huu hapo. Mrejesho wa dada Mary kama unavyojionea huu hapo. Kitu kipo konki ameshauweza hapo, kisha utengua anapata kitu fantastic, akaja kuupeki kama unavyojionea hilo hapo. Kwa hiyo haya ndio madarasa yetu ambayo tunayo kwa sasa. Karibu sana. Huu ni ubuyu wa ambao tengenezwa na dada Zamda huu hapa. Kwa karibu sana darasani uweze kujifunza hayo yote, usione shida kujiunga nasi, kwani utajifunza na utapata maarifa, utaweza kutengeneza ukafanya biashara zaidi. Kwa hiyo karibu sana darasani uweze kujiunga nasi.